Huna hata ID. Ruto ataingia na mdomo yako.
Si ataiba.
Huna hata ID, hata hujui ID iko na namba ngapi. Mtu akikuuliza ID iko na namba ngapi, unasema ati iko na 20. Mimi niko na ID, naweza toa, wewe ndio huna. Nikiongelea mambo ya Francis, order, we, order. Anaitwa Francis sijui Pope. Nataka niambie Francis Pope umefanya mzuri kwa kufa. Mimi nataka nikwambie Mungu umefanya kitu mzuri. Kama mtu tulikuwa naye kwa hii inji mzigo ni huyo Pope. Huyu jamaa ndiye alileta mambo ya kukulana nyuma, ati mwanaume akule mwanaume mwenzake. Yeye ndiye alileta. Umefanya mzuri ukakufa. And you rest in peace. Ati unapata ati mtu anaambia mwanaume mwenzake ati nimekupenda. Unapenda matako ya mwanaume mwenzako. Huyo Francis Pope ndiye alileta hiyo maneno. Alidanganya fathers ati wasioane. Saa hii wao mafathers wana watoto. Yeye unafanya mtu akuwe shoga. Na kuambia wewe kufa polepole uzikwe, hata ungezikwe ungechomwa. Sisi tuweze kubali unatuletea mtu anatamani mwanamume mwenzake. Ati wewe unaona matako, ukiona matako ya mwanamume mwenzake kitu kingine unasema hii ni ugali sosa. Wewe Pope kufa polepole, wewe kufa tu.
Ongea English.
Tumekubali, wewe kufa tu uzikwe.
Ongea English.
Sisi tuweze kubali ati wewe unatamani mwanaume mwenzako. Na wanawake wewe ukitamani mwanaume mwenzako na mwanamke, mwanamke ataenda wapi? Nani atakula mwanamke?
Mwanamke.
Bwana, sisi tuweze kubali vitu kama hizo. Wacha aende.
Sio mada. Hell bwana.
Jaka bwana, yeye hajasikia.